Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Zaidi. I want to see you grow. Na nimefurahi for the first time nasema mmeanza kufanya exportation. I export the first container since this factory was established. Kwenda wapi? Komoro. Hongereni sana. Hongereni sana. Mimi this was my favorite drink when I was here. Wanatumia. Lakini haipo bara. Mimi mnaenda Komoro, mmeshindwa kwenda bara. Haipo bara. Sasa kwa nini haipo? Inawezekana kuna issue za kodi kwamba bara ni 18%, ukiuza hapa ni 15%. Kwa hiyo we are here na tulishatengeneza mfumo ambao uko integrated kati ya mfumo wetu wa TRA na wa ZRA ili kuweza kudaiana VAT, na mkiuza kule mtambulike. And this is what we did. Na kwa sababu moja wapo ya kuja hapa ni kuona namna gani tuna strengthen huu mfumo ili na nyie muuze kule na wanaouza huku na wenyewe waweze kutambulika. Kwa hiyo hili la kwanza ambalo kwa sababu nalijua, tutali fast track ili ifike mwisho. So it becomes easy for you not just to export to Morocco but to transfer your products to the mainland ili muweze kushindana zaidi. Umesema product zenu zina quality control zote, iko certified, so you don't apply to compete. Kinachowasumbua ni namna gani mnafika kule. Hilo la kwanza. La pili, ili mshindane nyie, ni lazima kuwe na assurance ya government agency ambalo lipo Zanzibar muda mrefu, na ndio sababu ya mimi kuja hapa. Hamjalizungumza. I don't know if the production manager here. Ni namna gani kwa mazingira ya Zanzibar na idadi ya wateja mlionao na nyie mnatumia electronic tax stamp. Namna gani kwa mazingira ya Zanzibar, kwa idadi ya wateja mlionao, how we can customize na nyie mtumie electronic tax stamp kama ambavyo viwanda vingine kwenye bara wote wanaozalisha maji wanatumia, kwa sababu wanatumia. Hata nyie mkienda kucompete kule lazima na nyie mfanane nao. Sasa TRA tunajua upekee wa mazingira ya Zanzibar na we are ready to customize ili kupunguza gharama za ETS ziendane na mazingira yenu, mtumie ETS. Sasa ukitumia ina maana gani? Moja, inaongeza assurance kwamba tuna comply, lakini pili inaongeza trust kwamba haya maji haya kweli yametoka wapi? Drop of water. Kwani mtu wa mtaani hawezi akafoji haya maji? Hamjawahi kupata hizo shida? Yes. Lakini with the growth of economy, vitu kama hivyo vinaweza kutokea. The best you can do ni kwamba mtu akiona product yako aone kweli imepitia viwango, lakini pia inatumia ETS, watajenga imani kubwa and they will be loyal customer of your product, kama ambavyo mimi nilivyokuwa Zanzibar was loyal to your product. Nimesikia changamoto zenu nyingine. Moja ni ya kuongeza efficiency bandarini, hasa kwenye transshipment, kwamba Days grace period ni michache. Sasa mimi nimelichukua in two ways. Moja, kuona namna gani whether we can tuongeze 14 days hizo grace period au tuongeze efficiency, huku nikijua bandari yetu ilivyo na changamoto na hiyo. Kwa hiyo tumelichukua, tutakaa na wenzangu tuone tunafanyaje. Lile la efficiency ya kwetu ya ndani na watu wangu tutakaa na wenyewe tuone tunafanyaje kuongeza efficiency. Hii inaendana na hata container zinazotoka Malindi kuja Mangumi. Yes. Kupunguza delays ni swala letu. Sasa nataka niwahakikishie kwamba tumeongeza pia staff. Very soon tutakuja kuwa na staff wengi ndani ya customs ambao watakwenda kuongeza efficiency na zile unnecessary delays zitapungua, lakini hata mfumo wetu wa new taxes umeongeza ushirikiano na other government agencies ambazo zinashiriki kufanya clearance. Kwa hiyo nayo inakwenda kuongeza efficiency, lakini niseme nimelichukua na wenyewe tuone tunakwendaje kulifanyia kazi. Hili la cost ya transportation aidha kwenda Pemba au kutoka mainland. Now how do we reduce? We need to sit down. Hapa nimelipata, lakini tukae na nyie twende kwenye specifics, sababu moja ya sababu ya mimi kuja hapa ni kuona namna gani biashara yenu inakuwa. I want to facilitate your business, na kufacilitate ni pamoja na kupunguza cost of production, na hili nao tuchukue tuone tutakaaje pamoja tunapunguza. I want to see your production increases. I want to see your profit increasing, but ultimately I want to see your share of tax payments also increase. Si inawezekana? Yes. Kwa sababu mkifanya vizuri zaidi, kapata faida nzuri zaidi, we are also happy because we are the partner to your factory and we share part of your profit ambayo unapata. Ukipata loss, na sisi hatuwezi kupata hiyo faida. So we are interested kuona hilo linafanyika, na nimefurahi kuona mna expand. And I'll get time to visit the expansion, alafu tuone yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, fast track them ili yaende kwa haraka zaidi. Kama kuna masuala ya exemption yanatakiwa, I want to guarantee tutayakimbiza kwa haraka sana ili muweze kufikia hapo tunapotaka kufika. Swala la umeme nalijua, na lenyewe nimelichukua nilivyozungumza. Kwa hiyo kiujumla, tumekuja kuwatembelea na kuona, lakini niseme sasa mwishoni niwapongeze sana kwa namna ambavyo mnawajibika kwa hiari kulipa kodi ndani ya Zanzibar. Hongereni sana.
Mbili tatu ambazo kidogo wakati mwingine zinatukwaza. Miongoni mwake mimi nitagusia tu swala zima la transshipment. Najua tuna tatizo la bandari ambalo hili ni mtambuka sasa hivi. Tumekuwa na importation za macontainers pamoja na raw materials pamoja na machineries nyingi zinachelewa hasa kupitia bandari ya Mombasa. Kwa hivyo kumekuwa kuna wigo au njia ambayo tunakuwa tunatumia transshipment kupitia Tanzania bara. Hii wakati mwingine imekuwa inasababisha kudelay kureceive kudeliver yale material na machineries, na saa nyingine zinapelekea demurrage charges pamoja na additional tozo mbalimbali ambazo wakati mwingine zinakuwa zinasababishwa na urasimu. Miongoni mwake kwa mfano, container inapotoka transshipment kuja Zanzibar, ikitoka bara inapoa siku 14. Sasa siku 14 hizi zinahitaji mashirikiano baina yule mletaji pamoja na mamlaka hizi zetu kwa pamoja. Kwa delayment yoyote, manake inaweza kumwathiri mteja na mlipa kodi au recipient wa ile raw material Kuaccess na kuweza kulirudisha lile, kuaccess delivery na kulirudisha lile container kule bara, kwa sababu inatakiwa lirudishwe ndani ya siku 14, lichukuliwe lirudishwe ndani ya siku 14. Kwa hiyo wakati mwingine tunajikuta kudelay kwa baadhi ya vitu katika mamlaka zetu zinapelekea hiyo demurrage charges pamoja na additional charges, kwa sababu container inapoingia bara ikija Zanzibar, kwa sababu ya transshipment inaongezeka karibu na 15% la cost ambayo ingetakiwa isilipwe au iepukane, lakini ile 15% inakuwa incurred upande wa investor au mfanyabiashara, ambayo inakuwa wakati mwingine si jambo linaloweza, ni jambo ambalo linaweza likaepukika. Makontena ambayo yanafika Malindi Zanzibar, baada ya kufika pale inawezekana tayari ameshalipwa kodi, lakini yana program nyingine inatakiwa yatoke Malindi yapelekwe kule Maruhubi, na kwa sababu kama nilivyosema kwamba umeshapewa zile siku 14 za transshipment, linapo delay kwenda kule Maruhubi, wale ambao tunasema ni freighting companies wao hawaangalii. Kwa hivyo tujaribu kutizama namna gani tunaweza tukasaidiana kurahisisha yale makontena kama na watu wa bandari yaende kule Maruhubi na watu waweze kufanya discharge kwa wakati, waweze kuingia katika mambo. Kuna tatizo ambalo linakuwa linajitokeza linapo delay hizi material. Kwa mfano, machinery zimeharibika, tunazihitaji, zinakuja kwa haraka. Kwa mfano, zinapo delay katika namna kama hii au raw material, maana sisi tunashindwa kufanya production. Tunaposhindwa kufanya production, maana yake tunaanza kuthreat nafasi za watu wengi, ukiacha wale ambao ni dealers ambao wanadeal na product zetu kusambaza katika maeneo tofauti, lakini sisi wenyewe tunashindwa kuimiliki market kwa sababu tunakuwa hatuna ile product ya kutosha kwa sababu ya delayment ya ile raw material au machinery. Kwa hivyo kwa upana wake tunaomba tuliangalie kama tuwe kama business oriented, tujue kwamba hii kuchelewa kwake inaweza kuleta usumbufu au hasara kwa watu wengine.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.